Popote ulipo mtazamaji wetu, karibu katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa tunachambua sura ya 12, Chozi la Heri, sura ya 12. Katika kipindi ambacho kilipita tuliweza kuangalia Chozi la Heri sura ya 11. Kwa ufupi turejelee ile sura ya 11. Tulipata kwamba ile sura ilikuwa inaangazia wahusika wawili ambao ni Sauna na Bikang'ara. Sauna kama unavyojua alikuwa ndiye alikuwa anawatunza wale Mwaliko, Umulkheri na Dickson wakati ambapo baba yao alifariki, yule Lunga wakati alifariki, huyu Sauna ndiye alibaki kuwatunza. Lakini utapata yule Sauna alitoroka na Dickson na Mwaliko wakati ambapo Umulkheri aliamka alipata kwamba wale watoto washaondoka na yule Sauna. Bikang'ara naye ndiye wanashirikiana na Sauna katika biashara ya kuwauza watoto. Walikuwa wanawatafuta watoto wale wa kiume wanawauza katika kufanya kazi mbalimbali ikiwemo kufanya kazi katika mashamba ya matajiri. Wale wa kike nao walikuwa wanauzwa katika mandanguro. Wengine walikuwa wanachukuliwa kwenda ng'ambo, ambapo tunaambiwa walikuwa wanaenda kufanya kazi za nyumba, na wengine waliteswa sana ama waliteseka sana. Ni kama tu sasa kuna visa vingi kwamba watu wale ambao wanaenda kule wanateswa na waajiri wao. Hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tuliangalia katika ile sura ya 11. Sura hii ya 12 imeangazia masuala mengi ikiwemo kuwakutanisha watu ambao hawakuwa wanaonana kwa muda mrefu. Pia tunapata maudhui kadhaa katika onyesho hili 12. Kabla tuchambue sura hii, tunakuuliza uchukue sekunde zako chache uweze kubonyeza alama ya kengele na alama ya subscribe. Bonyeza hapo chini, ni bure, utalipishwa kitu chochote, lakini utaweza kunufaika kutokana na video zetu. Pia utakuwa umefanya kazi ya kuikuza hii chaneli yetu ya Kiswahili. Pia tunakuuliza utuandikie maoni yako, tuandikie comment, tuandikie maswala ambayo ungetaka tushughulikie, swali, maoni, hayo yote tutaweza kujibu. Tunakumbuka kwamba tunajibu maswali yenu. Kama wakati ambapo uliopita ama wiki iliyopita, kuna moja alituuliza tushughulikie hadithi ya Kindege, na tuliweza kushughulikia na hiyo vitu tumeweka hapa. Kwa hivyo lolote lile ambalo utatuuliza tutaweza kushughulikia. Pia maswali tutayajibu. Tuandikie katika comment. Pia watumie marafiki zako video zetu. Kama ni wanafunzi, marafiki zako watumie. Kama ni walimu wenzako unawajua wa Kiswahili, watumie. Kama ni wapenzi wa lugha ya Kiswahili, watumie, na tutaweza kuikuza chaneli hii kwa pamoja. Kumbuka, umoja ni nguvu, umoja ni nguvu. Turudi katika kuchambua ile sura.
Ya 12, na tunaambiwa kwamba Mwaliko alifuzu masomo chuo kikuu. Alifuzu na sasa amepata kazi katika gazeti la Tabora. Yeye ni mhariri mkuu katika lile gazeti. Tunaambiwa kwamba anaendelea kusoma, anataka kupata shahada ya uzamili, anataka kupata ile shahada ya uzamili. Kumbuka Mwaliko alikuwa ameasilishwa naye Mwangemi na Neema mkewe, baada ya hawa wawili kukaa sana bila kupata mtoto, waliamua kuwasilisha mtoto, na mtoto ambaye walimwasilisha alikuwa Mwaliko. Sasa unapata wamemlea vizuri sana, wamemlea vizuri na wamemsomesha. Sasa unaona mpaka amepata kazi. Licha ya kwamba Mwaliko amepitia hali ngumu sana katika maisha yake, sasa maisha yake yameanza kubadilika, na tunaelezwa kwamba ni sandifa kwamba Mwangemi na Mwaliko walikutana na familia yake Mwangeka. Yaani familia ile ya Mwangeka ni Rachel Apodi ambaye ni mkewe, Sophie mwanao ambaye Mwangeka alimpata Rachel Apodi akiwa naye kutoka ile ndoa alikuwa nayo kwanza, mumewe akafa. Sasa alipomuoa Rachel Apodi alikuwa na Sophie, na sasa Dickson na Umulkheri waliweza kukutana katika hoteli ambayo inaitwa ya Majaliwa, hoteli ya Majaliwa. Waliweza kusherehekea, walikuwa wamefika pale kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mwangemi na Umulkheri ama Umu. Walikuwa wamefika pale katika kusherehekea. Ni kisandifa tu, hakuna yule alikuwa anajua kwamba watakutana pale, lakini sasa walipofika pale utapata walikutana. Unamuona hapa Mwangemi, unamuona hapa pia Mwangeka, wote wako hapa. Na utapata kwamba Mwangemi na Mwangeka waliweza kuzungumza, ama walipokutana pale walizungumza kwa muda mrefu, kwa sababu hawakuwa wamekutana kwa kipindi kirefu. Ni kama vile wewe ukikutana na rafiki yako wa kitambo, mtazungumza mambo mengi. Na sasa hawa wawili Mwangeka na Mwangemi na familia zao waliweza kuzungumzia mambo mengi, na katika masimulizi yao tunafahamu kwamba babake Mwangemi, yaani alikuwa mkubwa wa babake Mwangeka, yaani mzee Ridhaa. Yaani Ridhaa alikuwa ndugu mdogo wa babake Mwangemi. Kwa hivyo Mwangemi na Mwangeka ni binamu. Binamu. Utapata kwamba wakati ambapo ile sura inaendelea, tunapata kwamba waliweza kuzungumzia mambo mengi na wakasema kwamba Mwangemi na Mwangeka waliamua kuwasaidia Umu, Dickson na Mwaliko kumtafuta mama yao ambaye alikuwa Naomi. Naomi ambaye alitoroka ndoa yake wakati ambapo hawa walikuwa wadogo sana. Pia tunaambiwa kwamba wakati ambapo yule Naomi alipoenda ama alipotoroka, alienda kufanya kazi, akaajiriwa kazi na mzee ambaye anaitwa Kibaubau. Kibaubau alimwajiri kazi ya kuuza nguo kukuu. Tunaambiwa kwamba licha ya kwamba yule Naomi amesomea kazi ya uhazili, Tunaambiwa kwamba alikuwa anauza nguo kuukuu kwa sababu hakupata kazi nyingine. Anamuuzia nguo kuukuu yule mzee Kibaumbau. Na tunaambiwa kwamba yule Kibaumbau, yule mzee alikuwa anamtaka Naomi kimapenzi. Alikuwa anamtaka kimapenzi, lakini Naomi akakataa. Wakati ambapo Naomi alimkataa, utapata kwamba yule mzee alimtesa, alianza kumtesa kwamba akampunguzia mshahara wake, alafu akaanza kumsingizia makosa ya wizi na makosa mengine. Kwa hivyo yule mzee utapata ni baadhi ya wazee ambao ni wabaya katika jamii. Ukiajiri msichana unafikiri kwamba unaweza ukamtaka kimapenzi. Wale ni baadhi ya wale ambao ni matajiri wako hivyo. Hapa ukipata mtu yuko chini yako katika pahala ambapo mnafanya kazi, tuseme msichana, nafikiri unaweza ukamtumia vibaya kimapenzi, ama uwe ni pia wanawake wanaweza kufanya hivyo. Mwanamke ambaye ana cheo cha juu katika kampuni ambayo wanafanya kazi ama pale ambapo watu wanafanya kazi, anafikiria anaweza kutumia vijana wadogo kimapenzi kwa sababu yeye ana wadhifa. Hivi ndivyo huyu mzee alikuwa anamchukulia Naomi. Na tunaambiwa kwamba Naomi alijuta sana. Alijuta sana kwamba aliwacha watoto wake wakiwa wadogo ambao ni Umulkheri, Mwaliko na Dickson. Alijuta sana, na tunaambiwa kwamba alifungua kituo cha watoto karibu na chuo kikuu cha Mbalamwezi, na ikawa kwamba sasa kupitia yale ambayo alifanya watoto wake kupitia, sasa akawa mtu wa kuwatunza watoto. Akabadilika. Hiyo ni sawa na kusema alibadilika kwamba ana tamaa ya kuwatunza watoto. Hii ndio maana anapata nafasi ya kuwatunza watoto. Katika sura hii utapata kwamba kuna maudhui ya elimu. Kuna maudhui ya elimu. Yule ambaye ni Mwaliko anasoma sana. Kuna ndoa kati ya Mwaliko, kuna ndoa samahani, kuna ndoa kati ya Mwangemi na Neema na Recho Apondi na Mwangeka. Pia kuna maudhui ya familia, unapata hizo familia ziko pale. Alafu kuna maudhui ya uozo katika jamii. Yule mzee Kibaubau anaonyesha pana uozo katika jamii. Tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kutazama video hii, na tunakuuliza uweze kutazama video nyinginezo, Kiswahili karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.